Wallahi, katika sehemu kubwa ndio kuwa naogopa hata kuzungumza baada ya wazungumzaji kuzungumza, ukitizama nafasi zao na maneno ambayo wameyazungumza ni makubwa na wala hayapimiki. MC kapewa kuwa ni MC tu, lakini ana vitu vya ziada vikubwa, mbali maneno machache ambayo kadhi wetu wa mjini ambaye ameyazungumza na akasema, mmezungumza maneno machache tu, na ubora wa kuzungumza ni kuzungumza maneno machache ambayo yanafahamika. Kwa nahofia nisije nikazungumza mengi alafu nsifahamike. Alhamdulillah, tumeisikia risala ya wanafunzi ambayo imesheheni mambo ambayo wanayataka yaboreshwe katika masuala yao ya taaluma. Alhamdulillah, tumemsikia mtu wa utenzi amekuja na yake pia, tumeyasikia na tumeyazingatia. Wamekuja watu wa nashidi hapa, vijana wamesoma nashidi nzuri tu, alhamdulillah, yenye kufahamika, iliyokuwa haina utata, huku wakiwamwagia sifa kemkem walimu wao ambao wamewapatia mafunzo ambayo yatakwenda kuwasaidia katika maisha ya ufundishaji katika vyuo vyao. Sasa yote hayo yanataka umakini na usimamizi mzuri ambayo mnayaomba na mliofundishwa hapa, takriban mlioyaomba na kufundishwa, mshafundishwa na walimu. Kwa hiyo jitihada tu. Moja katika vitu ambavyo tukiwa katika vyuo vile tunavyovisoma wanaita vyuo vikuu, taaluma moja ambayo tunafundishwa, kitu ambacho umefundishwa basi kiwe ndiyo rasilimali ya kukuzalishia wewe ujiongeze, ili maisha yako yaweze kuwa mazuri. Usifikirie kuwa umefundishwa Qur'ani tena ubakie kuwa ni ombaomba. Hapana, ujiongeze, uongeze maarifa ili ile Qur'ani iwe chachu ya kuweza kukupatia maslahi katika maisha ya dunia na akhera. Hayo ndio mafunzo ambayo tumefundishwa katika hivyo vyuo. Unapokwenda kufundishwa udaktari, sio kuwa hujapata ajira daktari ukasema ametosha kwa dokta, nasubiri niajiriwe. Usijiongeze, lazima ujiongeze uweze kufungua fursa ili upate maslahi katika ile nyanja ambayo umeisomea. Kwa hiyo nawaomba walimu wasibweteke wakasubiri kuwa lazima waajiriwe na serikali. Serikali itawaajiri wangapi? Kwa hiyo fursa tunavyoipata, ujiongeze naye mwenyewe namna gani ya kuweza kujitatulia matatizo yako kupitia hicho ambacho umekisoma. Ndio mafunzo tuliyofundishwa katika hizo vyuo vikuu ambavyo tunapita tukipata taaluma. Alhamdulillah, tunawashukuru walimu wote ambao wameitikia wito wa serikali pamoja na viongozi wao katika sehemu husika, baada ya kutangaziwa kuwa kuna mafunzo ya walimu ambayo yanapatikana katika sehemu mbalimbali katika vituo. Kwa huku Kivunge ilitangazwa kuwa hapa ni Maahadishifa, baada ya jitihada ya mjumbe wa Baraza la Ulamaa wa Kusini kule Sheikh Hadhar Abdullah Hadhar, ambaye alifanya jitihada kuwa pawe na kituo hapa kurahisisha, kwa sababu baada ya kutangazwa kuwa kutakuwa na mafunzo yalikuwa yanapatikana mjini tu pale Masjid Jamii Zanzibar, Lakini kwa kuonekana umuhimu na watu wanatoka mbali, basi na walipigania kikafunguliwa kituo katika jambo kama hili. Haikuja bahati mbaya jambo kama hili, kwa sababu walimu tulikuwa na wakati mgumu mno katika kipindi chote nyuma huko, tulikuwa na wakati mgumu, jambo ambalo lilipelekea hata ile hadhi na thamani ya ualimu ikawa inashuka, na kila mmoja anaogopa kuitwa mwalimu wa madrasa, kwa sababu ilikuwa katika chombo kibaya zaidi duniani ambavyo ukivitumia vibaya basi watu wataathirika, na ukikitumia vizuri watu watanufaika. Hizi media hizi zina faida yake na zina hasara yake. Kwa hiyo tayari walimu wa madrasa walikuwa wanaitwa majina yaliyokuwa hayatambulikani, vitangi, wabakaji, kila uchao. Lakini tunashukuru sana ofisi ya Mufti kupitia Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi na katibu mtendaji, baada ya kukaa na kuwa na uthubutu. Maana yake nasema Sheikh Khalid Mfaume amekuwa na uthubutu. Si viongozi wote ambao wanapewa nafasi katika jambo fulani kuliongoza wakawa na uthubutu mpaka wapangiwe, basi fanya hivi. Lakini uthubutu ni kuweza kuwa creative wewe mwenyewe, mbunifu. Jambo gani naweza kulifanya katika idara yangu au katika sehemu yangu kuweza kutengeneza na kuweza kuinyanyua idara yangu likali nafanya vizuri. Kwa hiyo akawa creative, mbunifu katika swala hili la kuona walimu wanadhalilika sasa na kimekosekana nini. Hii itakuwa ule uzoefu ambao wazee wetu waliokuwa wanakwenda nao, kuwa mwalimu akishakumaliza, mwanafunzi akishakumaliza kuhitimu, basi tayari anakabidhiwa, msomeshe na huyu, msomeshe na huyu, naye anakulia vile vile mpaka ona hata iweje walimu wa kawaida hawa wa maskulini wanakwenda kupata mafunzo maalumu, hata na sisi tusiweze kufanya mafunzo maalumu kwa walimu wa madrasa. Kwa hiyo wakatengeneza mfumo huo, wakaanza kuwapatia mafunzo maalumu ya ualimu walimu wa madrasa kwa kuanzia miezi mitatu, pamoja na kuweza kujua numbers ya walimu wote waliokuwepo Zanzibar, hii ni wangapi na vyuo viko vingapi, ili kuweza kutengeneza mfumo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufikia hili, na hadi leo hii alhamdulillah, lile jina, yale mambo yamepungua kwa 100%. Yale yaliyokuwa yanazungumzwa katika vyombo vya habari kitangi nani, alhamdulillah, baada ya kuwa na mfumo huu kuanzishwa ofisi ya Mufti, imekuwa na tija kubwa sana, na walimu wamefunguka na wamekuwa na mambo makubwa sasa hivi, na wameona umuhimu wake wa jambo hili. Lakini tulizungumza na kunong'ona hapa na Maalim Mudiri Bamanga, nikamwambia mbona wanafunzi navyoonyesha wapo kidogo tofauti na hiyo za nyuma, wamemaliza huku kaskazini, wamepata mafunzo wote. Inasikitisha kwa sifa za watu wa kaskazini waliokuwa nazo, Allah amewajalia dini ndani ya nafsi zao, halafu leo imekuwa pagumu zaidi walimu wa madrasa kuja kuchukua taaluma hii ya kuweza kusimamia madrasa zao kwa ufanisi. Wanaambiwa waje wachukue hapa miezi mitatu tu, basi wanakuja wachache, wengi wameshughulishwa na mambo yao. Kuna mambo hapa wa risala na wengine wamekuja wameomba posho posho posho. Jamani, haya mambo kila kitu kina utaratibu wake, hayawi tu hivi hivi bila kupita katika utaratibu, basi hilo posho litakupita pembeni. Leo mmeanza miezi mitatu, Hilo ni gamba la kutambuliwa angalau kuwa mwanafunzi yupo, mwalimu upo wa kufundisha. Miezi mitatu bado hujapata kitu. Sasa ulimwengu wa sasa bila ya kuwa na gamba specific ambalo linatambulikana, huwezi kuajirika kwa hicho ambacho mnakitaka. Hizi ni njia za kuendea huko mnakodai. Leo ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar imeanza na utaratibu huu. Baada ya utaratibu huu, kuna chuo kikuu cha Kiislamu Zanzibar ambacho kimepelekwa chini ya ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, ambapo watu watakuwa pale wanapata master cheti, master degree nini na mambo yote. Sasa usipoanzia hapa, angalau ukatambulikana una cheti hichi cha kwenye hizi mahadi hizi katika hivi vyuo vilivyotambulikana, pale kwenye chuo cha Kiislamu utafikaje? Eti Mwalimu Bawanga, huwezi kufika, hutambulikani, ushapewa leseni, lakini umekaa huko umegoma, hukutaka kuja hapa katika miezi mitatu. Kwa hiyo huo utaratibu tayari ushaanza ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, ili kuweza kukipata kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya walimu. Si hivyo ambavyo mnatarajia kuwa serikali itapita katika vyuo vyenu, kila chuo mwalimu atalipwa. Utaratibu utazingatiwa. Tunashukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, msikivu na mtu wa dini. Kila uchao kauli yake ilikuwa mwalimu wa madrasa. Kila anapokwenda mwalimu wa madrasa. Aliwakushanya makadhi, mamufti na watu wote wa dini, wajumbe wa baraza lile, akawaambia nipeni utaratibu vipi tunaweza kuwafikia walimu kuweza kuwasaidia ndani ya Ikulu. Wameyapanga, wametaratibu, wametusaidia sana viongozi wetu hawa, ili utufikiwe, ili na sisi tupate hicho ambacho tunalilia. Manake nyinyi mnasema sabuni, sisi hatutaki sabuni walimu, sisi ni watu bora. Sasa iweje tupewe sabuni tu? Mwalimu Bawanga, Mtume hazungumzi uongo, lakini kwa sababu hatujajitambua tutakuwa dhalili chini. Lakini tujitambue, tujitathmini, sisi ni nani? 99% Mwalimu Bamanga, jamii yote hii inatutegemea sisi. Leo mzee akiwa na tatizo lake, mwanangu anaumwa, kuna tatizo si nyumbani, kuna majini, anatafuta nani? Mwalimu. Njoo someni na wanafunzi, njoo someni. Unataka kuozesha, unataka kuosha maiti, walimu njoni. Sasa tu tunaitwa kwenye ile mwalimu njoni tu. Na kitu kimoja ambacho mashehe mtanisame kinakuwa kinadhalilisha sana, pale ambapo mwalimu anakuja kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kuozesha, anapembejewa, njoo panda hapa mbele, hapo kwa bwana harusi. Ataozesha vizuri, ata nini, wataoshatia saini. Haya, tunachukua bibi harusi yetu. Shekhe huulizwi tena, watu wanakusahau hasa kabisa. Kumbe ilikuwa kazi yangu ile tu mie. Usafiri wa kurudi utajua mwenyewe, vipi utarudi utajua mwenyewe. Utadandia wewe vipi, ina nafasi imo? Eti wanachukuliwa wapambe na bwana harusi na bibi harusi kwenye gari leo lokujia, wewe una haki utajua mwenyewe vya kurudi. Sasa tusiwe hivyo, ifike wakati mimi nataka nikaozeshe, niletieni gari ya kwangu mie mwenyewe na kunirejesha, na nilileteni 500,000 hapa. Akasi hamtulipi?
Tukakwambie ni ile ujiongeze katika elimu ambayo uko nayo, kwani dhambi? Kwa hiyo walimu tujitambue. Kwa hiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi anatupitisha katika njia ambayo ni sahihi, ili tutambulikane, ili tuwe na hadhi, ili tufanye hayo ambayo yanakuwa mazuri. Kule bara kule, ukiwa shehe wa wilaya ya mkoa, baba gari nini, si mtu rahisi rahisi wa kufikiwa fikiwa. Mtizameni tu shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam vipi, na walinganisheni na mashehe wetu hapa wakubwa. Sijui tunasema nyumba kibanda na nyumba horofa, vitu viwili tofauti. Analindwa, anabebewa simu, lakini leo hatuyazungumzi, mnajua mashehe wetu. Kwa hiyo walimu, thamani yetu ni kubwa, na rais wetu baada ya kuyaona hayo anataka kutupeleka kule. Leo sasa mnaambiwa miezi mitatu tu mnakimbia, hamuji. Na bado katika hao wanaokuja yote katika miezi mitatu wanatia komba, nasema mimi najua yale. Wanakwenda pale wanatushughulisha Kiarabu gani kile, humalizi we soma tu, humalizi. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwetu sisi, njia tunaoelekezwa tuifuate ili tufikie kule tunakotaka. Tusitake sabuni, tutake makubwa zaidi, tupate nyumba, gari tu, hatuna wasiwasi katika maisha yetu ya kula. Kuna walimu humu wanasomesha, wallahi shida kweli kweli, anakodiwa, anaambiwa kwenye nyumba ile pale tunakodia. Baada ya miezi mitatu kama kaitwa na kamati ya msikiti kukodiwa ya nyumba, iliyobakia yote ajitegemee mwenyewe. Kula hajui ataipata wapi. Wazee hawalipi madrasa. Hii kesi hii sio hapa tu kaskazini, mpaka huko mjini, vyuo vichache wanaitiwa shilingi 2000, 3000, pia shida. Kwa hiyo tunapopewa hizi fursa, jamani we, tusizichezee, tunatengenezewa mazingira. Watu wametoka wamekwenda kusoma jinsi gani tuendeshe hichi chuo cha Kiislamu Zanzibar. Ofisi ya Mufti imeona kwa umuhimu mkubwa baada ya kuanzisha haya mafunzo, ikatengeneza jumuiya ya kuwakusanya wote kama vile jumuiya ya walimu ZATO wanaita pale. Ofisi ya Mufti wakatengeneza na wakaisimamia wenyewe, na alizindua Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid ndo alikwenda kutuombea ule tupate usajili kule kwa mrajisi wa asasi za kiraia, ye mwenyewe katibu. Tumetengeneza ili kukushanya na kutengeneza umoja pamoja, tuwe na sauti moja walimu, kuondoa tofauti zetu, kuondoa mparaganyo huu. Wote walimu wanaotambulikana rasmi na serikali. Sasa tunapotengenezewa kitu kama hichi, halafu sasa hii jumuiya inafika wakati ndio inoshushiwa taratibu, hakuna hichi, simamia hichi, wasimamieni walimu, tunajua tujue wangapi, vyuo viko vingapi. Tusiwe tena ndio wale wale wanajipesa fitna, tukaanza kupigana majungu. Tusiwe hivyo. Wana azma njema kwa ajili ya kutengeneza ule mustawa ambao utawasaidia walimu. Tuwe na ile kauli mbiu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Baada ya kujiona kuwa sisi watu bora, basi tushikamaneni ili mambo yetu yawe mazuri. Lakini tukiwa huku tumegawanyika huku na huku, neema wala baraka haingii.
Neema wala baraka haingii tukiwa faraka baina yetu. Huyu unavuta hili, wewe unavuta hili, mimi wa Qur'ani, mimi wa hiki, hatufanikiwi. Lakini tulipo tunakwenda pazuri. Tunamshukuru sana tena kwa mara nyingine sana kwa hatua anaoendelea nazo Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na ofisi ya Mufti. Tunasubiri matokezeo. Inafika wakati tunaulizwa, manake hii ilizungumzwa wazi kwenye baraza la wawakilishi kwa walimu, jamaa, viongozi wachangieni, wachangieni angalau wapate chochote. Sasa zitachangwa na wale viongozi, huyu 500,000, huyu milioni, huyu ngapi, sawa. Zinataka zipelekwe kwa walimu. Jamani, nisaidieni maarifa, zitagawiwa vipi hizi? Zimepatikana milioni 500. Sawa, viongozi wamejitahidi wao waheshimiwa wetu, zimepatikana pesa hizo. Je, tujitathmini, walimu wa mjini wapo wangapi? Kaskazini wangapi wa madrasa, kusini, kati? Sawa. Na hiyo msifikirie wenyewe wa mjini tu, kwa Waunguja tu, na Pemba wapo. Alafu tutizameni wale viongozi kwenye baraza la wawakilishi wawemo 100 na wachange pesa hiyo. Itagaiwa vipi hii pesa? Kwanza kwa mujibu wa utaratibu, tumejipanga vipi kwa utaratibu? Ukija kwenye jumuiya, sawa, wanachama wanajulikana 2000 karibu na 500 sasa hivi wapo, au ni wanachama tu, bali wale ambao hawajajiunga. Igawe hii pesa. Nikupeni mfano mzuri kabisa ambalo tukio hili limetokezea. Hii ni mara tatu, lakini kwa mara hii lilikuwa ni kubwa zaidi. Hii jumuiya hii Jukwaa Vikuza, katika kutafuta fandi za kuwawezesha walimu, angalau hiyo pesa ya sabuni ndio hii jumuiya inaweza ikatoa, basi ilipata karibu milioni 200. Walimu wapo karibu 2000 wakati ule, mwaka ule uliopita Ramadhani. Haya, tumetosheleza, yani kila mwalimu tumempa 100,000. Kila mwalimu tulimpa 100,000, walimu 2000. Haitizame inabakia milioni 200. Haibaki kitu. Na bado tuna utaratibu tumewahendele wale walimu wetu. Je, ambao hawajasajiliwa, wamesajiliwa, wapewe wapi, waache wapi hizo pesa? Watu wanatuuliza, mbona tumesikia mmekushanya pesa, waheshimiwa wamekushanya pesa, vipi mnalipwa mshahara sasa hivi? Hiyo pesa ya mara moja walimu ndio walipwe mshahara? Tuweni na akili, tutanabahi nini ambacho kinafanyika. Pesa pengine imekusanywa kweli, lakini kile ikipigwa hesabu mwisho wa siku kila mmoja pengine shilingi 1000. Vipi? Sisi tunataka pesa ya sabuni kweli itatukidhi haja? Na ikikushanywa tutalipwa mwaka mara moja. Kwa hiyo walimu, mwongozo tunaopewa kwa ajili ya kuendeshwa hivi, kukushanywa taratibu taratibu ili kufikia malengo, basi tusikilize viongozi wetu na tuwatii na tufuate utaratibu ili kufikia yale ambayo tunayataka. Katika risala hapa wamesema kuboreshwa mafunzo. Wanapeleka maombi ili mafunzo yaboreshwe. Sawa, mafunzo yataboreshwa katika hizi madi, katika haya mafundisho, lakini je, wasomaji wapo? Kwa sababu ukiangalia Kila siku inaoenda mbele reti ya walimu kujitokeza, labda walitarajia Maalim Bamanga wakija huku moja kwa moja wakishamaliza wanaajiriwa, sivyo? Kwa hiyo hili tutalichukua pale ambapo panahitajika kuboreshwa ili watu waboreshe. Halafu kuna jambo jingine ambayo walimu wameomba kuwa iwe mafunzo ya miaka 3. Msio na haraka. Hii ya mwanzo tuliosema ofisi ya Mufti imepanga kuwa ni kuweza kuwakusanya walimu, kuweza kujua ngapi kwanza numbers, alafu ya pili ni kuweza kuwapa leseni, kuwatambua rasmi, kuanza kuwapiga msasa taratibu taratibu. Lakini utaratibu unaokuja ni kuwa kuweza kuanza chuo kikuu kwa kuanzia na cheti. Kwa hiyo utaratibu utakuwepo wa wenye sifa wataanza kwenda kule katika kusoma cheti. Sasa utaratibu wa miaka mingapi cheti, ikiwa miezi 6, mwaka mmoja. Kwa hiyo wao ndo watapanga utaratibu huo, na mpaka ukagraduate ukawa dokta, ukawa nani pale chuo kikuu ambacho kinatarajiwa kuzinduliwa rasmi. Hili la posho ndo tushaelezana jinsi gani lipo linavyotaka kuandaliwa na serikali, lakini vigezo na masharti vinazingatiwa katika posho katika serikali, kwa sababu usifikirie kuna watu ambao wana cheti, wana diploma, wana digrii na wanataka kuajiriwa na serikali. Na hili niliweke wazi hapa kuwa kutakuwa na vyuo vya Mahdi. Baada ya wanafunzi wenu kusoma katika vyuo vya kawaida hivyo, ambapo kunakuwa na mtaala wa serikali ambao utaanza darasa la nasari mpaka darasa la 7, ambapo darasa la 7 ndio kutakuwa na mtihani wa jumla kwa vyuo vyote vya Zanzibar. Na sasa hivi washaanza pilot baadhi ya vyuo. Nimeambiwa katika mjini huku Zanzibar kuna vyuo visipungua 20 ambapo vinafuatiliwa na vimepewa mtaala huo, na Pemba hakadha. Kwa hiyo katika huo mtaala huo, kwa hiyo wanafunzi wakisha kupasi darasa la 7, kuna mahadi za wilaya, wilaya kaskazini A, wilaya kaskazini B, kutakuwa na hizo mahadi, wilaya mjini, wilaya ya kati, wilaya ya kusini, kutakuwa na hizo mahadi ambao wanafunzi ndio watakwenda. Sasa waajiriwa kwenye hizo mahadi ni nyinyi walimu ambao mtakuwa na sifa. Ana cheti mtu, ana digrii, ana diploma, ndio atakwenda kuajiriwa katika hizo mahadi. Zinakuwa kama zile skuli za serikali katika sehemu mbalimbali, ndio utaratibu. Kwa hiyo wewe ukibweteka kuwa mimi ndio nishafika hapa, nimeshamaliza cheti hapa, ili jambo lilopewa na kwa Mwalimu Bamanga hapa ndio nishafika mie, ndio nishatambulikana, nishapata leseni, ukasema mimi sijiendelezi tena, alafu ukasema zimetoka fursa, ukasema na mimi nipeleke hilo. Kuna watu wana cheti wamekuzidi, kuna watu wana digrii, vipi utakuwemo? Kuna walimu wengi wa skuli hizi za kawaida hizi, lakini wote wameajiriwa? Si wote. Madaktari wapo wengi, manasi nani, lakini wanaajiriwa baadhi yao. Serikali haiwezi kuajiri wote. Wengine tena wanajiongeza, wanakwenda kwenye skuli za hospitali za private, walimu wanakwenda kwenye skuli za private, lakini wana sifa zile za zinazotambulikana. Kwa hiyo na sisi tusibweteke kwa tushatoka hapa kwa Mwalimu Bamanga hapa Maahadishifa, nishatambulikana na ofisi ya Mufti, imepewa leseni. Kwa hiyo utaratibu utakuwa huo, wataajiriwa katika hizo nafasi. Jingine ni kukutanishwa walimu wote kwa mwaka, wanasema katika risala hili. Ndio hii jumuiya ambapo walimu waliopata leseni tu wanaotambulikana rasmi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Ndio wanakuwa na mkutano mmoja wa mwaka, utaratibu wao wa jumuiya. Kwa hiyo hili lipo, labda itokezee dharura katika jumuiya, haiwezekani kwa sababu kila kitu kinahitaji pesa, lakini utaratibu huu kwa wale walimu ambao wamejiunga na jumuiya hii ya Jukwaa Vikuza, basi wanao utaratibu huo walimu wote waliopata mafunzo Kilindi, hapa wilaya Kati, Kusini, chuo cha Kiislamu pale kwa Sheikh Samir sasa hivi, sawa, wote wanakuja kujiunga kwenye jumuiya hii kwa sababu ndio wanatambulikana. Halafu mwaka kwa mwaka wanakutana, wanazungumza mambo yao. Kwa hiyo utaratibu upo, si lazima kupangiwa na serikali, ni utaratibu ambao wamejiwekea kwa mujibu wa katiba yao. Kwa hiyo upo. Na jingine ambalo mmezungumza, mafunzo yawe miezi 6 au miezi 4, baada ya miezi 4. Kwa hiyo haya sina haja tena kuyatolea ufafanuzi kwa jinsi gani ambavyo umeeleza. Kwa hapo mtazamo wa mbele kidogo kwa serikali ilivyojipanga juu ya mafunzo. Na kutoka ofisi ya Mufti ambapo nimepewa ujumbe huu niufikishe kwa watu wa kaskazini kutoka kwa mkurugenzi idara ya usajili na mambo ya Kiislamu, amenituma kwenu nyinyi nikwambieni hizo mahdi ambazo zinatakikana katika wilaya. Mjini kuna sehemu ambayo tayari imeshaanza kutupiwa macho, wanafuatilia, wanaweza kujenga hicho chuo cha wilaya cha Mahdi. Na kule tulikokwenda kusini pia wamepewa ujumbe huu, na nyinyi kaskazini na kupeni ujumbe huu ili muufanyie kazi, na hii fursa msije mkaitupa. Atakayewahi na kupeleka mwanzo ndio fursa itakayomfika mwanzo. Serikali inahitaji eneo. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inahitaji eneo kwa ikiwa mwanachama, mwalimu, mtu wa kawaida analo eneo la kutosha kwa ajili ya kujenga mahdi ya wilaya Kaskazini A, inaomba ajitokeze na atoe taratibu zote ili ile eneo lifuatiliwe na iweze kujengwa hiyo mahdi, ili hiyo ajira ianze kwenu, kwa sababu watakaoajiriwa ni walimu wa Kaskazini A ndio waliokoko huku, ikiwa mna sifa. Ikiwa hamna sifa basi, lakini mnavyojua Kaskazini A, maneno ya Mwalimu Bamanga hapa aliwahi kuniambia Kaskazini A, pengine hili ninalolitoa mkasema mkapuuza. Ni fursa imetoka, mtu ana eneo kwa ajili ya mahdi, basi inshallah fursa hiyo imetolewa wazi, mwenye eneo hilo anakaribishwa ili mambo haya yaendelee, kwa sababu kama ofisi haina eneo. Kwa hiyo wajitolee Waislamu ili mambo yende sawia. Mwisho kabisa nitoe shukrani zangu kwa Rais wa Zanzibar kwa haya ambayo yanaendelea na kututendea sisi walimu. Taratibu taratibu, hakuna jambo tulilochipuka moja kwa moja, lakini tunaona jitihada zake na mwelekeo wake juu ya hili, pamoja na Mufti Mkuu wa Zanzibar akiongoza safu nzima ya katibu mtendaji na viongozi wengine pale. Tunashukuru sana sisi walimu kututhamini na kuwathamini na kuweza kuona wanapatiwa kile ambacho wanahitaji. Mwisho kabisa nitoe nasaha zangu kwa walimu, ambalo jambo hili sasa mmepata taaluma, mmepata mafunzo, yamezungumzwa mengi tu hapa.
Lakini wasemaji waliosema wamesema kuwa hichi mnachokipata kiwe ndio kinakwenda kulea na kinajenga heshima na nidhamu na tabia njema huko mnakokwenda. Lakini maneno yangu ni haya, elimu hili napenda kulisema kwa sababu zama hizi zimekuwa shida sana. Kila mmoja mjuaji, kila mmoja yeye yuko juu ya mwenziwe, kila mmoja ana elimu zaidi kuliko mwenziwe, tena anajinata hivi. Na radi zimekuwa nyingi, sijui radi za mvua au radi za aina gani. Kwa hiyo elimu ni shughuli tatu, kwa Kiswahili ni nyanda tatu. Elimu ni nyanda tatu. Ya kwanza, takabur. Unapoanza kupata elimu unakuwa na kiburi, unajiona tayari ushajua tayari wewe kila kitu hicho ulichopewa. Basi unaweza ukamwambia mwanafunzi kifutundu wewe, kiburi hicho. Utamwambiaje? Kichwa maji wewe, kiburi hicho. Kwa hiyo ukijiona una maneno machafu, unadharau wenzako, basi ujue una kiburi. Ndio kwanza elimu ya kwanza ya elimu uliokuwa nayo. Nyanda ya pili ni tawadhu. Mwalimu anakuwa mnyenyekevu, mwenye elimu anakuwa mnyenyekevu, twaa. Kwa hiyo nakuombeni kwa mlichokipata, kanyanyekeeni wazazi, wanafunzi, wanajamii, muishi nao vizuri. Tunajua wazazi wengine wana maneno yaliyokuwa si mazuri. We muongoze, we mwalimu bwana, mtu bora. Kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafanyiwa maudhi tele katika kufundisha kwake. Nani ambaye kashawekewa miba na mavi kizingitini kwake au katika njia anopita? Nani kashamwagiwa utumbo wa ngamia aliyokuwa imewekwa wiki ngapi sijui, eh? Nani kashafanyiwa hivyo? Mwalimu alistahamili akaendelea kufundisha na dini imetufikia sisi. Kwa hiyo tuwe tawadhu katika kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu na katika kufundisha. Nyanda ya tatu ni alim annahu la ya'lam shay, ni mwanachuoni ambaye anajua lakini anajua mimi sijui kitu, anajishusha kila wakati, kila mara, lengo kuwasaidia umma. Nendeni mkajishushe ili wanafunzi wapate taaluma na wazee waweze kukufahamuni na waweze kukulipeni hiyo sabuni mnaosema. Mshahara hawana, lakini hiyo sabuni. Kajishusheni, kazungumzeni nao kwa unyenyekevu, wakufahamuni. Jifahamu, jiweke kuwa wewe hujui kitu, si mjuaji. Lakini akija mwelekeze vizuri, sio kaja mwalimu kifua juu na wewe na pandisha na kichwa juu. Kwa hiyo utakuwa ni mtihani mara mbili, na utakuwa bado huko katika zile daraja angalau hizi mbili, utakuwa daraja ya chini bado wewe. Kwa hiyo nakuombeni sana walimu mnaofundisha Mahdi, mnawafundisha walimu, tujaribuni kwenda katika mustawa uliokuwa mzuri, kuzungumza na walimu, kuwaweza kuwafahamisha yale ambayo yatakuwa na tija. Manake hawa walimu wanapokuja huku kufundishwa wanakuwa wanafunzi, na mwalimu siku zote, mwanafunzi siku zote hakui. Hata we mtu mzima, mie niingie darasani leo, basi vituko nitakuwa nafanya kama kukopia, kama kufanya nini, vyote navifanya hivi.
Mwanafunzi unakuwa mwanafunzi tu, walimu wanajua. Lakini na sisi walimu tuwachukulie, tuzungumze nao kiheshima, atafahamu. Kwa hiyo nakuwa naona haya kwa sababu kuna maneno yalizungumzwa mwanzo hapa, nizungumze machache ndio watu wanafahamu. Pengine hapa nishazungumza yote, hakuna hata moja lilofahamika. Kwa hiyo naomba mniwie radhi kwa pale nilipopatia, naomba muyachukue, na nilipokosea munisamehe, ili gurudumu hili la maisha liendelee na muweze kuwashajihisha wenzenu huko mnakokwenda nyie mliotoka, waje hapa wajisajili ili tufikie lengo. Bila ya hivyo nyie muwe mabalozi. Bila ya hivyo hatutofikia malengo yale ambayo yamewekwa na viongozi wetu wa juu. Kwa haya ndio kuisha kuyazungumza, naomba nifikie hapa inshallah. Mimi si mzuri katika kuzungumza na mapungufu mengi, na si nafasi yangu hapa haswa, pana watu wakubwa hapa, lakini kwa sababu nimepewa heshima sikuacha kuchukua heshima hiyo, lakini na mimi nawapa heshima yao. Naomba mnisamehe pale nilipokosea, na naomba mnie radhi inshallah kwa heshima hii mlionipa kwa ajili ya kuja kuzungumza na walimu. Kwa yale yalikuwa mazuri walimu yachukueni na mabaya yaacheni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maneno ambayo uliyazungumza, maneno kuntu wenyewe wanasema, lakini kauli ya mwisho imenigusa kidogo ya mheshimiwa mgeni rasmi kusema kwamba maneno hayajafahamika hapa, akiwa na maana ya kwamba ayo aliyosema yashafahamika vizuri, ila kazi tu hana hakika nayo kama itatekelezwa au la. Kwa tujitahidini kazi tu tuitekeleze vizuri. Kwanza nina tangazo kwamba wanafunzi wote, tangazo, wanafunzi